Council of Elders ambao wameweza kukuja na Religious Council, vijana, viongozi wengine, wale wajumbe walikuweko. Hamjambo. Kwanza kabisa ningependa kuwakaribisha katika hii kaunti yetu ya Trans Nzoia, mjisikie mko nyumbani. Sisi kama kaunti ya Trans Nzoia tunajivunia kwamba ni kaunti ya mataifa yote, all nationalities ziko hapa, na ukikuja hapa unajihisi kwamba uko nyumbani, you can't feel out of place ukikuwa kwa Trans Nzoia. Kwa hivyo karibu nyumbani. Na pia niwashukuru sana kwa kupata fursa ya kukuja ili tukutane, tuongee pamoja kabla ya sisi kuja kutembelea kule Busia. Hatutaki tujipangie sisi wenyewe. Tunataka nyinyi mpange, maana nyinyi mtakuwa wenyeji wetu, sisi tutakuwa wageni wa Busia. Kwa hivyo mambo ya planning, don't want to take it over. Hata wakati unaona kamati za kutengeneza hii safari, timu yetu itakuwa ndani, lakini wale ambao watakuwa ile the real stakeholders watakuwa ni watu wa Busia.
Jina Tawe, Mheshimiwa Gavana, Busia iko juu sana. Siku nikitambulisha mimi ni nani, but nilikuwa natembea tu kidogo, naongea na watu kupata information, na wengi ambaye watu wa chini wakati walijua kwamba mimi ni MCA kutoka Trans Nzoia, na wengine kumbe wananiona TikTok na wananiona tulikuwa na gavana pamoja every time. Mwingine akakuja tu akasema, ni wewe ndio unatoka Trans Nzoia? Nikasema ndio, na akaniambia kwamba tunataka utuletee huyo mwanaume kwa sababu sisi ndio tunamngoja, yeye ndiye ako na agenda ya watu wetu.
Your Excellency, tuko tayari kusikiza ajenda yako na we want to forge a way forward for 17 and beyond.
Hii mambo ya Tawe na hii mikutano ambayo tumekuwa tunaongea ni kwamba sisi tumeangalia na tukaona kwamba mambo vile yalivyo kwa sasa, haya mambo hayatufai, tunaendelea kuumia sana, na sisi ambao tuko kwa sasa tukiwa watu wa kunyamaza na tungojee suluhisho kutoka sehemu zingine, hilo suluhisho zitakuja. Na watu wetu wameumia wakafika mali wakakuwa immune kwa ile kuumia. Ni kama mtu anakuwa mgonjwa, anafika mahali hiyo ugonjwa anakuwa part of your life na ngojea tu kukufa. Haina uchungu sana kama vile mwenyewe mwanzia umezoea kukaa na hiyo uchungu, hata ile siku uchungu inakwisha, una feel there's something wrong with your body. Sasa watu wetu wamefika that stage where we have accepted poverty like a normal thing, because wewe ni maskini, jirani yako ni maskini, mjomba wako ni maskini, every other person is just poor. But we have said we have to do something about it. That's why Tawe is a very definite word. Ni kukataa msema mama. Mama. Kabisa kusema tu hakuna. Na mnajua mlio kuambia Tawe imeisha tu hivyo. Hata ukiongea namna gani waangalie fanya nini imeisha. Because tumesema Tawe. Wala ambao wanaichukulia kwa mzaha watakuwa watakuja kujua kwamba kumbe Tawe ni jambo ambalo sio la kucheza. Tumesema Tawe because tunataka kusaidia watu wetu. For the longest time hatujakuwa ndani ya serikali. We've not been part of the government, not even just by a rumor. We've been very far away from government. Imekuwa ni ile tu mzaha kidogo tunafanyiwa. So hii mambo ya Tawe, want to change the nation of Kenya. Tuibadilishe completely, to reverse, so that we have a leadership that now focuses on the people and not on the leaders. We turn it round. Mwananchi akuwe mstari. Tumeambia kwa muda mrefu kwamba politics is bad, is dirty, is what? Politics is not dirty. Politicians can be dirty, but politics is good. Siasa ndiyo inapanga masuala yote ya taifa. Mtu akwambia siasa ni mbaya, anakuondoa kwa masuala ya taifa la Kenya. Na vile rasilimali ya Kenya inagawanywa ni kwa sababu ya nini? Ya siasa. We want our people to participate in politics.